Pigia makofi. Tafadhali, hiyo ndio kazi yako, kwa sababu hutaki kuongea.
Sawa, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea hii suala ya mayouths kwanza. Kwanza tuangalie hapa bunge yetu la Jacaranda hapa. Kwanza tuko kitu moja. Hakuna kama youths wengine wale wanaweza onyesha good example kama sisi tujaonyesha good example hapa. Unapata kijana mwenzako akijaribu kuinuka hapa, unapata hadi viongozi wa hapa wanampiga vita, wanataka kuwe tu goon. Hiyo ndio kitu iko hapa. Which means lazima tukue na nini? Tuonyeshe a good example ndio wale wa youth wengine wa nini waone kitu tunafanya, kwa sababu hapa bunge inajulikana kila mahali. Unapata maleaders wa hapa wako na roho chafu, ile roho alilelewa nayo huko kwao ndio ameleta na hapo bunge. Sasa mimi nataka niambie, tukitaka kuwa good example, kwanza bunge la wananchi linajulikana dunia mzima. Lazima tuonyeshe mayouth tuko pamoja ama hatuko pamoja. Sasa mimi nataka niambie mayouth hapa, usikubali mtu akutumie upige mtu, kwa sababu huyo mtu mwenye unataka kupiga ndiye atakusaidia, si mwana nini, mwana siasa atakusaidia. Na mimi nataka niangalie swala tu, wanasema ati 2027 nani atatoa William Samoei Ruto kwa uongozi? Mimi nataka niwaambie for free. Unaona huyu Kalonzo mwenye wanadharau. Kalonzo akijiprepare mzuri, ashikane na watu wa Mount Kenya na apate wa Coast pia wamshike mkono, na sisi kabila ingine pia tumpigie kura, kwa sababu Kalonzo Musyoka sisi kama Wajaluo tuko na deni yake, tunafaa tumlipe. Huyu jamaa amesimama na sisi miaka nenda miaka rudi. Sasa ni wakati yetu pia turudishe mkono. Huyu Ruto mwenye sasa yetu nasifu hapa 2013 wakati alinunuliwa walijaribu kumleta ODM wakakataa. Sasa ni kitu ya maana pia Kalonzo pia tusimame na yeye, kwa sababu Kalonzo amesimama na sisi miaka nenda miaka rudi. Kalonzo ndio kiongozi tunaona yeye akiamua kukupatia anakupatia plus watu wake. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ni time yako 2027 kusanya virago zako uende nyumbani, kwa sababu tukiangalia saa hii hakuna kitu ya Ruto ametufanyia. Kitu ya Ruto amefanya kitu ya maana ni kuua vijana wetu na kushika vijana wetu na kwenda kuchukua loan na kuuza Adani na kutuletea vitu zenye hakuna. Kitu amefanya ya maana pia ni kutenga na kwenda kufanya handshake. Pesa yenye wafanyia na wananchi ndio wameenda kufanya na handshake, wamebeba pesa yote, na tukiongea tunatishiwa. Mimi hata nimenyoa nywele walikuwa wananiambia wataniua, na mimi nataka niwaambie watu wa ODM, kujeni muniue, mimi sio waogopi, kujeni muniue. Na mimi kabla sija kufa nitawaambia ukweli. Tuwezi kubali nchi yetu watu wanachukua pesa wanaenda kufanya naye handshake, alafu tukiongea ni mbaya. Tutawaambia ukweli. Nyinyi mkila serikali mnataka kufanya handshake kila siku, hakuna kitu mnasaidia na vijana. Nyanza ndio maskini number 1 na watu wamesoma. Wajaluo wamesoma, kuna vizungu mingi wamebeba kwa mfuko na hakuna wana kazi, alafu mnakuja tukiwaambia mnatutishia.
1 minute, my friend, 1 minute.
Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya popote muko, mimi nataka niwaambie ukweli. Mnasema ati Mount Kenya ati 40 years ndio wapate uongozi.
10 seconds.
Hii uongozi na kuanga ya watu wa Mount Kenya.
Kawala. 10 seconds.
Watu wa Mount Kenya ndio wanajua utamu wa uongozi. Hizi kabila zingine zijui uongozi. Kabila zingine, nipatie dakika moja tafadhali.
Wait, order, order, member. Point of interjection. Go 1 minute.
Please. Only 1 minute.
Tuna debate.
Sawa.
Ngoja ulize swali. Uliza swali. Wait, I'm the speaker bwana, nyamaza. Wait. Ask your question bwana.
Okay, thank you, Mr. Speaker. Yeah. I would like the member on the floor to withdraw a statement whereby he's saying people from Luo Nyanza are very poor. Sisi ni maskini.
Are the poorest.
Sisi ni maskini. My friend, alafu anasema Wajaluo wamesoma na bado wako maskini. My friend, we are not poor.
Aya, sasa
We are wealthy, brainy.
Kawala, ongea 2 minutes.
So withdraw that statement.
Mjibu 2 minutes.
Siwezi withdraw swali yako.
Can you speak 2 minutes?
Mimi nataka nikuambie my friend.
Maliza.
Mimi nataka nikuambie kuangalia Kenya hapa Wajaluo ndio wamesoma na Wajaluo kitu yenye wako nayo ni kwenda kuishi nyumba ya pesa mingi, lakini waja invest nyumbani. Unapata Kikuyu hajasoma ameinvest kwao. Unaweza pimanisha Mjaluo na Mkikuyu, enda Thika uone venye wameinvest. Mjaluo ako na nini? Kitu yako nayo ananunua V8 na Mercedes, hiyo ndio anainvest na anatafuta msichana Mkikuyu mzuri, anaenda kuinvest Kikuyuni. Mimi nataka niambie for free, viongozi wenye tumechagua Wajaluo hakuna kitu wanatusaidia nayo.
Number four, get ready. Go to number four.
Kazi yenu kwenda kufanya handshake na kufanya vijana wa watu kukufa.
Number four, kuja, kuja, march forward, march forward.
Kitu tunachoka kuwaambia, mimi nawaambia for free, mkitaka kujeni muniue, wewe mnanitishianga. Na mimi najua nitakufa siku moja. Babanga aliniacha na mwezi moja. Na nimekubali mkuje muniue nyinyi watu wa ODM. Na bado mtafeli, hata elimu mtaanguka asubuhi. Tena mkuje mlie hapa na tutalia, endeni muanguke hivi mrudi hapa. Hakuna.
Oi, wewe tuwe sawa.